Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika mtaa wa Mlimani, eneo la barabara ya Bon City ambayo inaelekea katika hospitali ya Murieti hapa jijini Arusha. Jioni ya leo imetokea taharuki katika eneo hili baada ya mtoto anayejulikana kwa jina la Aisha kugongwa na bodaboda na kukimbizwa katika hospitali ya Mount Meru ambako mpaka hivi sasa anaendelea kupatiwa matibabu. Kugongwa kwa mtoto huyo kumesababisha hasira hasa kwa wananchi wa eneo hili, hususan wanawake, kufunga barabara hii na kutoruhusu magari mengine yapite ili kupata majibu ya serikali lini wataweka bamsi katika eneo hili, kwa sababu wanaeleza kwamba huyu ni mtoto karibia watano kugongwa eneo hili. Kati ya hao kuna waliokufa, lakini kuna wengine ambao walibaki na majeraha. Lakini nadhani sasa ni wakati wa serikali kuona namna ya kusaidia watoto hawa, kwa sababu eneo hili ambalo tuko, ukivuka upande wa ng'ambo, ni katika shule ya msingi Msasani A na Msasani B, ambapo pia kuna biashara za watu, watoto wanavuka hapa, lakini vile vile watu wazima.
Naitwa Magreti Manda. Tuna kero na hii barabara yetu. Watoto kila baada ya siku mbili tunasikia watoto ajali. Kama leo kuna mtoto amepata ajali saa 8. Sasa tukabidi wamama tumejitokeza kwa wingi tuweke banzi ili angalau tupate msaada wa TARURA. Maskari wakaja wakasema tuwape siku mbili ili wafanyeje, waje watusaidie. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mtoto yuko Mount Meru, hatujui kinachoendelea.
Huyu ni mtoto wangapi?
Huyu mtoto ni watano ndo anapata ajali, mwingine alishafariki, hawajafuatilia. Ule mtoto tunasikia ule dereva Toyo ameshatolewa. Kwa hiyo hatujajua wanatusaidiaje mpaka sasa hivi. Ndio.
Kwa hiyo mlikuwa mmefunga barabara,
Ndio, wamama wengi sana tumejitokeza, tukabidi tufunge barabara ili tupate usaidizi.
imekuwaje sasa mmefungua?
Mwenyekiti amesema fungueni barabara tuwape siku mbili. Mwenyekiti wa mtaa wa Mlimani. Ndio.
Kwa hiyo mmeridhika?
Hatujaridhika bado.
Huyu ni mtoto wa 5 anafia hapa. Tunachokitaka TANROADS waje waweke karavati, vinginevyo sawa kisubiria kuweka matrafiki waje kwa ajili ya kulinda usalama wa watoto wetu mpaka watakaporuhusiwa mashuleni. Mtoto wa 5 anakufa hapa, afu maskari wanakuja wanapima wanaondoka, hawana suluhisho lolote. Na wenyekiti wa mtaa wapo hapa wote. Ndio tunachotaka tupate msaada. Ndio. Afu nyie mwezi kuongea nyie.
Kwa hiyo leo sasa ilikuwaje leo?
Mtoto amegongwa pale na pikipiki, na pikipiki ikaondoka. Mtoto hatujui mpaka sasa hivi kama ni mzima au amekufa. Diwani kaja kambeba kawapeleka hospitali. Ndio, tunataka msaada. Maafande hao wamekuja wakasema kuwa wameongea na mkuu, kwa hiyo kesho wanakuja kulitatua hilo tatizo. Tumewapa leo na kesho, wasipokuja watakuta tumewapanga mpaka kudadeki mpaka kule. Mpaka kule. Hiyo kesho wasipokuja.
Mtoto anasoma shule gani?
Anasoma shule ya Msasani msingi. Ndio, wa darasa la 3.
Kwa hiyo hapa bodaboda zimekuwa zikikimbia sana.
Bodaboda ni wauaji hapa, ndo wanatumalizia watoto wetu, wanakimbia alafu hawajali wamekufa wala wanatibiwa. Ndio.
Naitwa Hajira Mustafa, ni mfanyabiashara katika mtaa wa Bonisite. Tumekuwa tukishuhudia ajali nyingi sana. Huyu ni mtoto karibia wanne kugongwa. Kwa hiyo tu kama wamama inahuzunisha sana, tukaamua kusema tuchukue action angalau serikali sasa itusikilize.
Na sasa imekuwaje mkafungua?
Wamekuja viongozi wakatuahidi kwamba wanalifanyia kazi ndani ya siku 2. Kwa hiyo tukasema ngoja tuone ndani ya siku 2.
Huyu mtoto hali yake?
Hali yake hatujajua anaendeleaje kwa sababu ameenda hospitali, lakini aliumia sana.
Sababu watoto hapa kugongwa nini?
Naweza nikahisi ni mwendo kasi, lakini pia barabara haina bumps. Kwa hiyo kama ni bodaboda anakuja kwa spidi kali. Pia hamna zebra.
Huyo mtoto amefariki?
Hapana.
Ameshakufa mwingine. Huyo hajafa, lakini mwingine ameshafariki kwenye huu mwezi wa 6, wa 7, wa 5 amekufa.
Haina zebra, haina zebra.
Barabara haina zebra, maaskari kwanza wamejua hivyo hawafuatilii kitu chochote. Kwa hiyo tunachokitaka tupate suluhisho. Tumewapa hizo siku 2. Tumeshaongea na mwenyekiti wote na matrafiki wawili. Sawa, wakisubiria wakija, tunataka kesho tuwaone pale kwa ajili ya kulinda usalama wa watoto, wasimamie magari kama wanavyoenda kwenye barabara nyingine.
Kwani trafiki yao ni TANROADS?
Sio TANROADS, lakini si ndio tunawategemea tuje hapa. Hatuwezi kuwaona wao, wao wanatakiwa kutupelekea taarifa.
Halafu pia kinachonishangaza na nini, ajali imetokea ni barabarani mpaka dakika hii sasa hivi hamna TANROADS hata mmoja aliyefika hapa. Hii nchi inatufikiriaje mpaka sasa hivi ni ajali? Eti anakuja askari, anakuja anahusika kwenye barabara, anahusikaje? Ingetakiwa mpaka sasa hivi tu tumeshamuona TANROADS hata mmoja hapa atuambie kinachoendelea. Kwa nini asifike TANROADS hata mmoja hapa mpaka sasa hivi?
Hivi mpaka sasa hivi TANROADS hata mmoja hajafika hapa kutuambia nini kinaendelea. Ni askari tu amekuja hapa anatuambia ati hey, imeenda, alafu anasogeza maa, anawaambia piteni.
Na muhusika
Anawasogezea maa askari, anasogeza maa. Tunataka, kwa sababu amesema ni mpaka hiyo kesho, tunataka kurudisha, inawezekana. Tunataka mpaka hiyo kesho, tunataka mpaka hiyo kesho, alivyosema hiyo kesho itakuwa ameshafanikisha mpaka kesho jioni.
Za kwako Kusaga.
Salama, pole.
Asante.
Hebu tusaidie, mtoto anaendeleaje na imekuwaje?
Mtoto kwa kweli bado anaumwa sana, ndo ameenda kufanyiwa CT scan, maana anavuja damu inatokea ndani kwa ndani na kuja kutokea kwa puani na macho.
Na yuko hospitali gani?
Yuko huku Mount Meru.
Eh? Mount Meru.
Ndio.
Ilikuwaje akagongwa?
Sikuwepo kwa kweli. Sisi
Okay. Anaitwa nani na ana miaka mingapi pia anasoma darasa la ngapi?
anasoma darasa la kwanza, anaitwa Aisha Ramadhani.
Okay. Na huyo dereva aliyemgonga yeye yuko wapi?
Amekimbia.
Amekimbia.
Kwa majina naitwa Getuda Mohamed.
Unasoma darasa la ngapi?
Nasoma darasa la 5.
Shule gani?
Msasani B. Tulikuwa tunamwomba Mama Samia atuwekee ulinzi kwa sisi watoto tunaotoka shule, kwa sababu wazazi wetu watakuwa na hofu sana tunaporudi shule. Alafu pia tulikuwa tunaomba madereva wetu wapunguze kukimbia kwa kasi. Tulikuwa tunaomba Mama Samia tusikilize watoto wetu, atutunzie mazingira yetu vizuri, tuweze kuishi kwa amani. Tukienda shule tuwe na usalama, kwa sababu wazazi wengi sana wanakasirika. Na pia wababa wengi wanapenda kupuuzia kwa sababu hawaoni uchungu wa watoto wao. Nilikuwa naomba Mama Samia azingatie hilo.
Okay. Leo imekuwaje leo?
Mwenzetu amegongwa na pia mama ameumia sana na sisi watoto tumeumia sana. Nilikuwa naomba Mama Samia alete walinzi kwa sababu ya watoto pia na barabarani alete usalama. Na pia tujengewe bamsi.
Okay.
Ni kweli kuna mtoto amegongwa na tayari yuko Mount Meru na anaendelea vizuri.
Okay.
Yes.
Labda nini ambacho kimepelekea akagongwa na amegongwa na nini?
Kinachoonekana ni toyo, amegongwa na toyo na inaonekana toyo ilikuwa iko spidi, na bahati mbaya zaidi baada ya kufika kwenye tukio tumehoji wananchi hawajaweza kushika namba hata plate number ya toyo. Kwa hiyo kiujumla hajulikani hata toyo ni wa wapi.
Okay.
Ndio.
Lakini nini kilitokea kwa sababu wananchi ilionekana wanafunga na barabara?
Wananchi wamefanya kufunga barabara kutokana pia na jambo lilivyotokea na kutaka barabara kuwekwa bamsi, na tunaahidi kwamba watu wa TARURA watalishughulikia hilo tatizo kuweka bamsi kwa ajili ya kuweza kudhibiti mwendokasi wa hizi toyo, lakini pia na magari pia.
Zoezi hilo la kuzuia magari lilichukua muda gani?
Halijachukua muda mrefu kwa sababu tumefika kwenye eneo la tukio pale na kuelimisha wananchi na kuzungumza nao, kwa sababu wanapofunga barabara pia kuna watu wengine pia wanakosa huduma za kimsingi. Kwa mfano watoto ambao magari ya shule, watoto wakichelewa kufika nyumbani wazazi wanaanza kujiuliza mtoto wangu yuko wapi. Kwa hiyo tumeelimisha wananchi na wamekubaliana na mimi kwamba wakafungua barabara, tukamwambia tatizo tutalishughulikia kwa ajili ya uwekaji wa bamsi.
Ni mtoto wangapi huyo kugongwa? Kwa sababu inaonekana mara kwa mara eneo hilo wanagongwa watoto.
Huyo ni mtoto wa pili, mtoto wa pili kwa taarifa nilizonazo.
Lakini wananchi wanasema ni mtoto wa 4 sasa.
Mimi taarifa nilizonazo mtoto wa pili, kwa sababu taarifa inapotokea kwenye eneo tunapata taarifa, na ndio maana watu wa TARURA wanashughulikia kwa ajili ya kuweka bamsi. Nafikiri muda sio mrefu tunaona kuna bamsi zimewekwa pale kwa ajili ya kuweza kudhibiti nani, kuzuia matoyo kwenda kasi na vyombo vingine vya usafiri, kwa mfano magari.
Wanasema amegongwa mtoto wa kwanza. Sasa ilishindikanaje kuweka huyo mtoto wa kwanza bamsi kabla ya huyu wa pili? Au mnataka afike?
Utaratibu hapana, utaratibu unafanyika wa barabara bado inatengenezwa barabara. Kama unavyoona barabara bado inatengenezwa, bado mkandarasi yuko kazini, lakini utaratibu unaendelea, na sio kwamba eti kwamba hili kwamba ni kutokana na mwendesha toyo ambao hajafahamika mpaka sasa na haijajulikana ni wa wapi. Kwa hiyo automatically ni toyo ambayo alikuwa anapita barabarani kwa maelezo ya wananchi, na mtoto alikuta ameshakwisha kugongwa. Kwa hiyo inasadikika ni toyo. Kwa hiyo of course kwamba hatujamjua hata mwenye toyo mwenyewe. Kwa hiyo ni swala tu la mtu mwenyewe anapotumia chombo chake cha moto, lakini sio utaratibu kuendesha chombo cha moto kwa kasi. Na kazi kubwa inayohitajika ni watu kutambua barabara iwe na bamsi, sio na bamsi. Lazima pia tutambue mazingira tunayopita. Kuna watoto wanaovuka na miguu, watu wazima. Kwa lazima watu watembee kwa mwendo ambao unaostahili kwa mujibu wa taratibu na kanuni.
Au mnataka wafike watoto 10 ndio mjue kwamba kuna umuhimu wa kuweka bamsi eneo hilo?
Hapana, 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 hapana. So huo sio utaratibu wa serikali.
Utaratibu wa serikali inatakiwa wafike wangapi ndio waweke bamsi?
Sio utaratibu wa serikali, na serikali kazi yake ni kulinda usalama wa raia na vitu vyake vilivyomo. Kwa hiyo kazi ya serikali ni kulinda, na kama nilivyokuambia hiyo barabara iko kwenye matengenezo.
Mheshimiwa mwenyekiti, eneo ambalo amegongwa mtoto tayari limeshakamilika na mitaro imeshawekwa na lami ipo. Sasa unasemaje kwamba imekarabatiwa?
Kama hiyo barabara umeiona, barabara hiyo bado inaendelea matengenezo. Umeona kuna mkandarasi yupo kazini anafanya kazi, na tumeelekeza watu wa TARURA kwamba kwa basi wanaweka hiyo bamsi na kazi zinaendelea. Sio kwamba eti kazi imesimama, ziko kazi zinazoendelea. Ingekuwa labda barabara kwamba imeisha, ungezungumza kwamba kwa nini barabara imetengenezwa na bamsi haijawekwa. Kwa barabara bado kwenye matengenezo.
Umeshindwaje kuwashauri waweke bamsi za muda kwa ajili ya usalama wa watoto na eneo hilo watoto wanaenda shule?
Kazi hiyo inafanyika, serikali anafanyia kazi kwa sababu TARURA anaweka bamsi.
Lini?
Bamsi inawekwa wakati wote, bamsi itawekwa.
Ndio maana nikakuuliza wanataka wafike watoto wangapi, maana huyu ni mtoto wa pili sasa.
Bamsi wakati wowote itawekwa, kwa sababu lengo la serikali ni kulinda wananchi wake, na sio kwamba eti kutokuweka bamsi ndio watu wapate ajali. No, kwamba lengo la msingi kama alivyokueleza kwamba kila anayetumia chombo cha usafiri anataka kuendesha kwa utaratibu ili kuhakikisha kwamba anaangalia pia usalama wa watu wengine na usalama wake pia.
Ni kwa nini hamweki mabamsi ya muda kwa ajili ya usalama wa watoto wanapokwenda shule, kwa sababu ni karibia na shuleni hapo?
Barabara hiyo bado iko kwenye matengenezo. Nafikiri kama umepita kwenye barabara utaona kuna vifusi vimemwagwa na yako magreda yanaendelea kutengeneza barabara. Kwa kinachofanyika hapo ni kuweza kufanya jitihada iweze kumalizika kwa wakati na kuweka hizo bumps.
Mheshimiwa mwenyekiti, barabara inayojengwa ni kuanzia hapo mwisho wa lami hapa ambapo ni Bonsite, lakini inazungumzia lami ya kuanzia ilipoanzia lami mpaka eneo la hospitali. Napo hiyo ni matengenezo ya lami hiyo ni ya barabara.
Hiyo lami ni moja, hiyo lami ni moja inatengenezwa kutoka juu mpaka chini, lakini kwamba kama nilivyokuambia kwamba tayari tumeshazungumza na watu wa TARURA, utaratibu wa kuweka bumps unafanyika.
Ndio maana nikakuuliza lini, yani waulize TARURA kwamba ni lini wanataka wafe wangapi ndio waweke hiyo bamsi.
Utaratibu unaendelea, nafikiri kwamba kuanzia kesho utaona kazi zinafanyika kuanzia kesho utaona kazi zinafanyika kuwekwaji wa bamsi na hiyo barabara ifanyike kwa hiyo barabara kuhakikisha kwamba wananchi wanatumia vyombo vyao vya usalama kuhakikisha kwamba kila mtu anakuwa safe pale anapopita na asilete athari kwa mtu mwingine.
Manake kesho ndio mnaweka baada ya sasa kupata mtoto wa pili kugongwa, manake asingegongwa mtoto.
Sio kesho. Sio kwamba eti mtoto kugongwa ndo kwamba bamsi iweko. Utaratibu ulikuwepo.